Naam, Omari Kisarazo ni shabiki wa mpira wa Kitanzania, lakini pia ni shabiki kindakindaki wa Young Africa, hiyo tunalifahamu. Lakini pia hapa kwetu siku ya leo kuna mchezo mkubwa tu wa shirikisho, Wydad Casablanca pamoja na Azam FC, na tumeona, unajua kuna kitu kinaitwa figisu figisu. Yanga mlifanywa figisu pale Algeria, tunafahamu hiyo kwamba Yanga mara wazuiwe mabegi, mara wafanyaje, hizo ni figisu za kisoka tunazifahamu.
Hiyo
Nje ya mchezo watu pia wanacheza yao, na tumeona pale Zanzibar haikuwa hivyo, ilikuwa chanya kwa upande wa Wydad Casablanca, walipokelewa kwa shangwe na vigelegele, hatimaye mpaka wakawa wanaimba. Hii unaionaje ya Wydad kupokelewa hivyo?
Kwanza Azam inabidi wasitoke kisaikolojia, kwa sababu wao wametaka ukubwa, inabidi wasitoke kisaikolojia. Vile vitu tunavijua sisi wakubwa, yaani sisi wakubwa Simba Yanga, sisi vile vitu tunavijua na tushavizoea. Kwa Azam cha kwanza ninachowaambia wasitoke, yani mentality isiondoke kwenye mchezo wao. Cha pili, ile ni kama hoteli, kwa sababu wale walipokelea na wale wa pale hotelini wao wahudumu hotelini, hakuwa mashabiki wale. Wale walipokelewa na wahudumu hotelini. Mgeni njoo mwenyeji apone. Umeona, kwa pale wao walikuwa wanavutia biashara yao. Cha pili, tuende kwenye mchezo wa Azam dhidi ya Wydad Casablanca. Kwanza Azam kwenye hii michakato ya makundi hajawahi kufika, ndo mara yake ya kwanza. Kwa kama hajawahi kufika kwenye ndo mara yake ya kwanza, yeye anaenda kwa Wydad Casablanca kama ni underdog tu, underdog, na hilo inabidi Azam akubali. Ili akubali lazima aende kumheshimu Wydad Casablanca. Akienda kwa mihemko, Wydad Casablanca yupo renki ya juu kuliko yeye. Wydad Casablanca wao mechi ya kwanza wameshinda goli 3, na Wydad Casablanca ilikuwa bora sana kwenye ule mchezo. Na ule mchezo iliumaliza mapema sana kipindi cha pili, nadhani alikuwa anaongoza kama goli 2 kama sikosei. Kwa Wydad Casablanca yeye anakuja Tanzania akiwa hana pressure, akiwa akaja akazifuata pointi 3 za Azam, na Azam anataka kuonesha sasa kwamba kipindi kile anaishaishia kwenye mtoano alikuwa hayuko vizuri, na sasa hivi ana kocha mzoefu kwenye hii michuano. Roland Ibenge ni kocha ambaye mkubwa, kocha ambaye alikuwa Al Hilal Omdurman ilikuwa inafika paka nusu paka robo. Kwa hiyo yeye amekuja Azam. Tunataka sasa tumuone yeye kama kocha professionally anaenda kuipa nini Azam? Je, anaenda kuifikisha nchi ya ahadi kwa pale ilipofikia?
Mtego.
Maana pale je ipo kikimtego. Anaenda kuifikisha Azam kwenye nchi ya ahadi ambayo mashabiki wa Azam wanataka ile stage. Cha kwanza kocha inabidi atambue hilo. Cha pili, wachezaji mentality wajue kwamba Wydad Casablanca ni timu kubwa kuliko wao. Kwa hiyo inabidi kwanza waende kwa heshima, kuiheshimu Wydad Casablanca. Bila kuheshimu wataenda kupoteza mchezo. Na nina imani wasipoiheshimu Wydad wanaenda kupoteza tena huu mchezo. Kwa hiyo wao waende wa approach mechi, na najua kwamba kocha ameiendea vizuri, ameona timu yake kwenye kiwanja cha mazoezi, ataenda kwa approach mchezo na kutokana na yeye na professionalism yake kwamba sio mdogo kwenye mashindano. Mimi na imani Azam itaenda kwa approach, lakini mechi ni ngumu kwake yeye akiwa kama underdog kwa Wydad Casablanca.
Sarazo, haya mapokezi ya timu za nje zinapokuja kwetu, mapokezi yanakuwa makubwa sana, tofauti na sisi tunapokwenda kwao.
Ndio. Sawa sawa.
Huoni na sisi kuna namna ambayo tunatakiwa tufanye ili mradi tupunguze ile kasi ya kuwashangamkia sana wageni wanapokuja kwetu?
Mimi na imani huo ndio ugonjwa wa Tanzania. Tanzania tuna huo ugonjwa sio leo tu. Hii tatizo limeanza kitambo toka kipindi hicho 2010, 11 hadi 15 yenyewe hiyo. Yanga akija Al Ahly tunaenda kumpokea ili Simba afungwe, Simba akija Mamelodi na kumpokea Mamelodi ili Yanga. Kwa hiyo hizi kwa sisi timu kubwa kama Simba na Yanga tumeshazizoea sasa hivi zinakuwa hazituathiri. Lakini kwa timu ndogo kama Singida pamoja na Azam na hizi zingine ambazo zilibaki lazima zitakuwa zinawaondoa kwenye mchezo. Kwa hiyo cha kwanza inabidi Watanzania tuelewe kwa sasa hivi sisi tumekuwa tayari role model wa Afrika. Kwanza tumeingiza timu 4 kwa pamoja, kwa hiyo tayari tumeshakuwa role model. Hizi mambo inabidi sasa tuanze kuzipunguza, kwa sababu hata ukienda Morocco, hata ukienda Misri, hivi vitu vishaanza kupungua, hakuna. Ingawa Zamalek kidogo wao bado wana mchezo, lakini kwa Tanzania bado ugonjwa tunao. Kwa mimi ninachowaambia tu wa Tanzania pamoja na mimi mwenyewe mshabiki inabidi haya majambo tuanze kuyapunguza kidogo kidogo, ingawa ni ngumu sana kuyaacha, lakini tuyapunguze kidogo kidogo.
Inawezekana pia inasababisha hata soka letu sisi kukua kwa sababu ya hii.
Of course ni factor, lakini sio affected sana, sio factor kwa sababu huwezi kuniambia ati wewe ukimkaribisha mgeni, mimi kama niko bora kwenye kiwanja cha mazoezi nishindwe kupata matokeo, inakuwa sio kweli. Lakini pia sio nzuri kiafya, inatoa afya ya mchezo, lakini Mimi nachoshauri Azam waende kupambana, watapata matokeo. Watapata matokeo na imani.